Habari gani ndugu Mtanzania, kwa mbona nisikiliza kwa wakati huu mzuri. Kwa majina naitwa Dr. Mbembela. Nimerudi tena kwa siku ya leo kuzungumza na nyie ndugu wa Tanzania kwa ambao mnanitazama live kwa hapa ninavyoongea. Nashughulika kutibu magonjwa mengi sana ya binadamu, na nimefikiwa na watu wengi sana na nimepokea simu nyingi sana kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kama ndo mara ya kwanza kunifuatilia hapa kwa saizi, ndo unaniangalia kwa mara ya kwanza, hujawahi kunisikia hata siku moja. Dr. Mbembela anashughulika na magonjwa ya uzazi kwa wanawake. Inawezekana ni mwanamke, hedhi yako inakwenda bila mpangilio mzuri, hedhi yako inatoka mabonge mabonge, inawezekana hedhi yako inakwenda mfululizo. Sasa changamoto kama hizo zinatibika na dawa zake zipo na tumesaidia wengi. Lakini bila kusahau mwanamke, inawezekana ushiki mimba miaka 3 kwenye ndoa, miaka 4 haujawahi kupata ujauzito hata siku moja. Au inawezekana ukishika mimba zimekuwa zikiharibika mara kwa mara, kwa lugha nyingine ndio kusema zinaporomoka. Changamoto kama hizi wanawake wengi wanazo na wengi wamejificha, na wakati gharama ya matibabu ni nafuu sana kwa mwanamke ambaye hazai au kwa mwanamke ambaye mimba zinaharibika. Bila kusahau magonjwa ya vidonda vya tumbo, matatizo ya moyo, magonjwa ya kisukari, matatizo ya kichwa kugonga mara kwa mara, matatizo ya kukosa usingizi, matatizo ya mifupa, dawa zote hizo zipo. Inawezekana mifupa inakusumbua, ulishawahi kupata ajali, ulishawahi kuanguka, au ni mifupa tu ilianza kuteguka peke yake. Changamoto hizo zinatibika, dawa zake zipo, na tunatoa dawa kwa promotion kwa kipindi hiki cha mwezi wa tano, wa sita mpaka wa saba. Kwa hiyo kama ni simu yako itapigwa kwa miezi hii mitatu, basi jua dawa tutakupatia kwa njia ya promotion. Kwa mfano, kama una shida, una changamoto ya uzazi, dawa imepungua kwa asilimia 30. Kwa hiyo asilimia 30 ni asilimia kubwa sana. Kwa mfano, dawa ilikuwa inauzwa shilingi 20,000, utauziwa kwa shilingi 17,000. Maana yake unakuwa umepunguziwa asilimia 30 ya hiyo dawa. Lakini kama dawa ilikuwa inauzwa shilingi 10,000, basi utapunguziwa shilingi 3,000, utapatiwa kwa shilingi 7,000 kwa miezi 3 hii ya mwanzo ambayo tunazungumza. Lakini kuna watu wana changamoto ya kupata choo kigumu au choo cha mbuzimbuzi, na kuna watu pia hapati choo siku 3, wiki choo hapati. Changamoto kama hizi tunazishughulikia, dawa zake zipo. Bila kusahau changamoto ya uvimbe kwenye kizazi, uvimbe tumboni, changamoto ya kikohozi sugu, mafua sugu, changamoto za fungus, magonjwa ya zinaa, matatizo ya UTI sugu, zote hizo dawa zipo. Nambari yangu ya simu kama unavyoiona hapo chini, unaweza ukaichukua, lakini kwa mtu mwenye changamoto ya pengine kusoma inakuwa ni changamoto kwako, nambari ya simu chukua hii hapa: 0744 317 786, 0744 317 786. Kwa wakazi wa Mbeya hapa, kama unahitaji dawa tunakuletea mpaka hapo ulipo bure bila kulipa fedha yote ya usafiri. Lakini kwa ndugu zangu ambao mpo nje na Mbeya, basi tutawatumia kwenye magari, mtaweza kupokea na kulipia mzigo kwenye gari pale utakapokuwa umepokea. Sasa leo hii nitaka kueleza changamoto moja ya watu wengi ambao wanayo na ni changamoto ambayo imevuma sana na watu wengi wameshindwa kupata ufumbuzi. Changamoto hiyo inatokana na kitu gani? Changamoto hiyo ni ugonjwa tunaita UTI. UTI ni lugha ya kitaalamu kidogo, lakini kirefu cha UTI ni urinary tract infection, manake ni maambukizi kwa njia ya mkojo. Kwa lugha nyingine kusema ni mchafuko wa mkojo, kwa sababu ni maradhi ambayo yanaathiri sana katika mfumo wa mkojo. Sasa UTI unaipataje? Kwanza UTI unaweza kuipata kwenye vyoo vya kushea vya wengi ambavyo si safi na salama. Lakini UTI unaweza ukaipata kwa mtu utakayeshirikiana naye katika tendo la ndoa, kama ni mwanamke au ni mwanaume. Kama ana shida ya UTI ni mwanamke, basi mwanaume utakaposhirikiana naye na wewe lazima utapata UTI. Lakini kama ni mwanaume pia na UTI, mwanamke ukikutana na yule mwanaume mwenye UTI, basi bakteria wale wanahama kutoka kwa mwanaume kuingia kwa mwanamke. Sasa UTI ipo, UTI sugu na UTI ya kawaida. Sasa hapo kwenye UTI sugu, watu wengi wanafikiri UTI sugu ni ile UTI iliyokaa kwa muda mrefu au mtu ameipata amekaa nayo kwa muda mrefu bila matibabu. Hapana. UTI sugu, endapo kama mimi nina UTI sugu, nikakutana na mwanamke hana UTI, wale bakteria wanatoka kwangu sugu vile vile na wanaingia kwa mwanamke wakiwa sugu vile vile. Na ndio maana mtu mwingine anaweza kupata UTI kaa na wiki moja, lakini akaenda kupima kuta UTI imekuwa ni sugu, kutokana na bakteria aliyokutana nao kule walikuwa ni sugu. Na bakteria wa UTI kwa majina wanaitwa, kuna Saprophyticus pamoja na E. coli. Sasa ukishasikia Saprophyticus na E. coli, maana yake ni bakteria ambao wanasababisha UTI katika sehemu ya kibofu cha mkojo. Sasa kuna dalili mbalimbali za UTI. Kwa leo nitataja dalili bila kuzielewa kwa sababu na muda ni mchache kwelikweli. Dalili ya kwanza UTI ni kwenda haja ndogo mara kwa mara wakati wa usiku au wakati wa mchana. Dalili ya pili ni kutokwa na uchafu sehemu za siri, hasa wanawake. Uchafu unakuwa umetoka, utakuta mwepesi au unatoa harufu kali kwelikweli. Dalili nyingine ni mkojo kuuma wakati umeenda haja ndogo, utakuta mkojo unamalizika, kuna maumivu yanajitokeza katika sehemu ya chini ya kitovu. Hiyo ni moja kati ya dalili ya UTI, utakuta tumbo linavuta kweli kweli. Dalili nyingine ni miwasho katika sehemu za siri, unaweza ukapata miwasho mara kwa mara. Lakini dalili nyingine pia ni tumbo kuanza kujaajaa mara kwa mara, kujaa gesi. Mtu mwingine unaweza ukahisi ni chakula ulichokitumia, una vidonda vya tumbo, kumbe una shida ya UTI ambayo imekaa kwa muda mrefu, au una UTI sugu. Dalili nyingine kwa mwanamke ni kukosa hisia wakati wa tendo. Dalili nyingine kwa mwanaume ni upungufu wa nguvu za kiume. Sasa wanaume wengi upungufu wa nguvu za kiume wanaweka kama ni pengine ni kufanya masturbation, au pengine utakuta anajua kuna magonjwa yanamsumbua, labda tezi dume, ngiri. Kumbe hata UTI inasababisha nguvu za kiume kupungua, kwa sababu inaenda kubugus ile tezi dume ambayo iko chini ya kibofu cha mkojo, na mwisho wa siku mwanaume kuto kushiriki vizuri katika tendo la ndoa. Kwa hiyo kwa ndugu yangu ambaye umeteseka na UTI kwa muda mrefu, nadhani utakuwa umenielewa kwa ufupi ambavyo nimesema. Cha msingi zaidi, chukua nambari ya simu ya 0744 317 786, yani 0744 317 786. Sasa kama mtu na changamoto ya UTI sugu imekusumbua, basi dawa zipo nzuri na tunaziuza kwa bei nafuu kweli kweli. Kwa cha msingi, chukua nambari ya simu hiyo ambayo tumeitaja, anza kupiga simu kuanzia sasa, au kama uko jirani tuambie tukufuate hapo hapo, tunakuletea dawa yako na unaitumia ndani ya siku 3, matokeo makubwa unakwenda kuyaona. Lakini sishughuliki na UTI peke yake. Inawezekana pia una changamoto ya uti wa mgongo na kusumbua, changamoto ya kifua kikuu, changamoto ya macho kutokuona mbali, macho kutokuwa na maandishi madogo, changamoto ya macho imekuwa ikikutesa, matatizo ya ngozi, matatizo ya allergy, matatizo ya uvimbe kama nilivyokwisha kusema mwanzo, yote hayo yanatibika. Changamoto ya bawasiri, changamoto ya kutokwa mashilingi mashilingi, dawa zote hizo zipo, ndugu wa Tanzania wenzangu. Naomba kwa wakati huu sasa nikutakie siku njema, nikutakie na majukumu mema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.